Jengo ambalo tumeweka jiwe la msingi linapaswa kukamilika ndani ya kipindi kifupi kijacho. Nilitembelea asubuhi pale na nikasema pale, hali na mwenendo ya wakandarasi wetu haiko vizuri sana. Niwe muwazi kabisa, haikuniridhisha. Wakaniambia tuna changamoto moja, wakanambia tulikutana na kipindi cha mvua, lakini pia wakaniambia tunadai serikali. Wakasema, nikauliza pale, wakasema wana certificate yao hawajalipa. Na mimi nimefuatilia ndani ya hichi kipindi kifupi, nikaambiwa certificate yao ina 4.08B. Nataka niwahakikishie ndani ya kipindi kifupi kuanzia Jumatatu fedha hizi serikali italipa. Lakini shule hii sasa kila mwezi, leo tarehe 25 mwezi wa Mei, ndivyo wameniambia ndani ya miezi minne watamaliza. Niwaambie wakandarasi, kila mwezi kuanzia mwezi wa Juni, hesabu kuanzia tarehe ya leo 25, kesho 26, Jumapili, Jumatatu 27. Kila mwezi kutoka tarehe 27 ya Jumatatu tukijaliwa, nitakuwa nafanya ziara ya kuja kwenye shule hii na shule zenu nyingine mlizopata. Sasa nakuja, nimeambiwa leo shule iko kwenye 50%. Kama mlikuwa mna ujanja ujanja wa aina fulani, rekebisheni mambo yenu. Nikirudi mwezi wa sita nikikuta Kiswahili ndio hichi, hatutaelewa. Na ikiwa mnataka kujaribu testi itakuwaje, naomba mjaribu mpaka mwishoni mwa mwezi wa sita nije hapa hapa na kitu. Jaribuni tu, nadhani mngejaribu mara moja alafu mkaona testi itakuwaje. Hatuwezi kuvumilia vitu hivi. Sisi tunatoa kazi kwa wakandarasi ambao wafanye kwa muda tuliokubaliana, wamalize, halafu baadaye shule hii iweze kutumika na vijana hawa waende shule mkondo mmoja. Sasa ndugu zangu wakandarasi, naelewa nia yenu ni njema. Nadhani mkitoka hapa kakaeni kikao. Kama shida ni fedha hii inakuja, lakini ikija fedha kazi hii endelee. Hamwezi mseme kazi hii hatuwezi. Na bahati mbaya sana nyinyi tumekupeni kazi nadhani ghorofa 8. Kwa staili hii hamtushawishi kukupeni kazi nyingine. Mheshimiwa Waziri, fuatilieni utaratibu. Katibu Mkuu, nilikupa maelekezo. Bahati njema huko hapa. Nilikupa maelekezo. Hakuna sababu ya kusaini mkataba wa mtu mwalimu ambaye anatoka mkoa mwingine kama mkoa ule mwalimu yupo. Kuna shida gani? Evo kweli jamani, hapa Makunduchi leo tukachukue mwalimu ambaye anatoka Tumbatu, atakuja kwa wakati hapa? Atafundisha akifika hapa? Labda akija mumpe nyumba akae hapa, na hizo nyumba hazipo.
Sasa hawa wanaojizima data, Mheshimiwa Waziri, waambie, na mimi hapa nasema kama kuna vijana hapa wanajitolea kwenye shule hii ya Makunduchi, wameomba, wamepata sifa wanazo, kwa nini kijana wa hapa kama kuna mahitaji ukampeleke Kaskazini Unguja akafundishe Potoa? Kuna sababu gani? Hawa wanaosema ofisi zao si za fili ya aina hii, wanakaa ndani na viyoyozi, hawajui mazingira haya. Na hawa ndio wanataka kumfelisha Dr. Mwinyi, lakini watafeli wao, hatukubali. Hawa ndio wanataka kumfelisha Dr. Mwinyi, lakini hawa tutapambana nao kwa nguvu zote. Yaani leo unawaambia walimu wanaofundisha Makunduchi waliokishasoma hawajaajiriwa wa Makunduchi, ama mkoa huu wa Kusini, ama wilaya hii ya Kusini, ama mkoa huu wa Kusini, tuwalete walimu wengine wanaotoa mkoa mwingine, inawezekana wanatoka Pemba kabisa, tuwalete waje wafundishe hapa, watakuwa comfort kufundisha kweli? Hili tatizo lazima hili tuliangalie vizuri. Kama ni sheria, maana inawezekana mwingine anasema hii ndio sheria ilivyo, hatuwezi kuwa watumwa wa sheria hizo. Kama kuna sheria hiyo, Mheshimiwa Waziri wa Katiba huko hapa, tushauri. Na bahati njema hapa nimekuja na ndugu yangu mwanasheria mkuu yuko hapa, tunamshukuru, na yeye ni mwana Makunduchi, yeye mwanasheria mkuu wa Zanzibar nzima, anatushauri vizuri, moja kati ya viongozi wanaofanya kazi kubwa sana ndani ya nchi hii. Mpigieni makofi. Tunaheshimu sana mchango wake. Kama kuna sheria hizo basi tuziangalie. Mwingine anasema hiyo utaleta mambo ya ujimbo. Sio ishu ya ujimbo. Eneo la shule ni tofauti na eneo jingine. Mazingira ya walimu ni tofauti na mazingira ya wafanyakazi wengine. Hizi nafasi tulizopewa sio za kwetu. Hizi nafasi leo upo, kesho hupo, atakuwepo mwingine. Usiwe na kiburi ya nafasi. Hii nafasi sio ya kwako. Lazima sisi tu reflect kwa wananchi, na lazima sisi tuwasaidie wananchi, na lazima sisi tuangalie mahitaji ya wananchi yanasemaje. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameona kuna haja ya Makunduchi kujengwa ghorofa, akasema tukajenge ghorofa. Sasa lazima juhudi hizi tuzisimamie na tuzichukue na tutazisimamia mpaka dakika ya mwisho. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, sera na mikakati yake imeelekeza kuweka mazingira bora ya upatikanaji wa elimu nchini. Mazingira bora ndio haya tunayoyasema: miundombinu, walimu. Kwa hiyo lazima kwenye hili tushirikiane, na sisi tuwaahidi tutaendelea kuyafanya hayo na tutaendelea kuhakikisha kwamba shule hizi zinamaliza kwa wakati uliopangwa. Niwakumbushe wananchi, jukumu letu ni kulinda miundombinu hii ya elimu. Kesho yake likimalizika jengo lile litakuwa la kisasa kabisa na vitu vyote vinavyostahiki vitakuwepo pale. Haya tutakuja kuyasema wakati wa ufunguzi, lakini lazima tuhakikishe kwamba tunajiandaa kisaikolojia. Gorofa ile itakwisha na wanafunzi mtaingia pale. Haya mazuri anayoyafanya Dr. Mwinyi tunapaswa tuyaseme kila pahala. Wako watu wanapotosha na wengine wanasema yale ambayo wanatafuta yale mapungufu ndo wanasema. Unajua, Kwenye utaratibu huu wa kisiasa hakuna kitu kizuri kama kuwa na mwongozo. Na mwongozo wa kisiasa wa Chama cha Mapinduzi ni ilani yetu. Bahati mbaya wengine hawana, wanasubiri bodaboda alipate ajali waongee. Chama cha Mapinduzi kinazungumza kupitia ilani yake. Tumeahidi, tumetekeleza na tunaendelea kutekeleza. Na waomba sana tuendelee kumuunga mkono Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili waendelee kuiongoza nchi hii kwa miaka 5 ijayo. Sina shaka na sina wasiwasi. Nilimsikia mtu mmoja juzi akasema ikifika 25 ndo mwisho wa, nikawa sijajua ndo mwisho wa nini. Lakini kwa kuongoza nchi hii Chama cha Mapinduzi kitaendelea, na kwa urais wa nchi hii Dr. Mwinyi ataendelea biidhnillah. Wanadhani labda wakisema hivyo tutaogopa. Sio mara ya kwanza hii. Subiri muda ufike, shughuli wataiona.